Mimi pia ninavyojua wasanii hawafanani. Nikigeuka nayo inageuka eh. Ndio maana mnakasirika. Sio kila bei huwa ya shibe, hii njia ya gesi. Sikia, mimi nahisi pia sio wasanii wote tunafanana tabia. Kwa mtu akikukatalia kupiga picha, kuwa muelewa. Kwanza naomba niwaambie kitu. Sio mnasema tu oh, ameongea. Watu kuna muda wanakuwa na hasira, watu wana mood swing. Ushamfuata ukamwomba akakukatalia, hana picha na mashabiki. Hivyo vitu viangalie kwanza. Kuna muda mtu anakufanyia kitu. Mimi mwenyewe juzi nimefanyiwa baby. Unaenda sehemu, unanunua hela, mtu anaanza kukushuti shuti. Ni nini? Yaani mimi unaanza mtu anakurekodi, unanunua gauni, Septemba nilikuwa nanunua nguo swimming cost. Na ijaribu mtu anakushuti mtupu. Nikamwambia dada, unajua nina trauma zangu za mambo ya kushutiana shutiana. Naweza nikakupiga nikuue. Naweza nikakufua vibaya mno, maana uko mbele yangu afu usiletee victim mwenyewe victim. Yaani so mtu akikukatalia kitu, angalia ulimapproach vipi. Na mtu anapokasi, nionyeshe shepu. Mkwana bana wewe, wenye shepu watoke na mimi naenda mbele kufanya nini? Nicole na malaika wako wapi? Mimi na shepu na vinyama vyangu tumevifiksi fiksi, mambo sio tu ya kutishana. Picha tunapitisha sana mazingira. Yaani unakuta umeedit picha na Red Bull umeedit, ukuta umepinda mapazia sema yamenyo, mapazia yanakaa hivi. Ukishabana tu. Jamani beauty. Na ukitaka visibanike hivyo ununue. Mimi nianze kununua filter. Ha? Unajua kuna watu, kuna vitu siwezi, yani ni mimi kukaa nianze kujiedit sijui yani niko busy, sijui watu wote sijui hatufanani. Ni yani hapa yenyewe na tangu nimemtoa pweza sijamtia kwenye maji. Anijiwe hivi. Sio mambo kwa ushahidi, niko busy. Mwanangu viazi vipi? Namkangia viepe, nikishindwa namwagiza akio, najifanya nimempikia, akikuta mtoto kikubwa alizike. Mimi nimechoka wewe. Kukaa na mtoto tu mwenyewe mwenyewe. One army, one alone. Unakunywa ndani. Lazima kuna mtu uchanganyikiwe. Ndio maana nikiendaga club nacheza kidanse. Kwa hiyo umenielewa jamani? Kuna muda watu wana stress. Watu wanapitia vitu vingi sana. Let's say wasanii, mtu una mahusiano yako yenyewe akuchanganye, ukutane na shabiki, I love you, unamkumbatia. Jamani, ombeni kwanza. Anzia mbali. Kuna maneno ya Kiingereza madogo madogo inabidi jamani mjifunze. Mimi kama binadamu I can tell you, right? Tujifunzeni haya maneno madogo madogo. Kwa nini? Unakuta tu mtu anambia excuse me, pardon me. Unaelewa? Vitu vinakuwa vina, sio unamkurupukia mtu. Mishabiki yangu. We mlevi, we mlevi, we mlevi, we mlevi. We ni mlevi. Wewe ni mlevi. Why don't you just chill and say like excuse me? Unakuta mtu yuko kwenye simu na kijumbe. Msifikiri sisi kwa sababu mastaa hatuna vijumbe. Kijumbe anakuambia nakushusha, nakushusha. Gigi nimechoka. Wasanii wababaifu sana. Ukijijua mbabaifu ya mambo usifanye. Usichanganyikiwe, kwa nini naweza nikakutia bao. Hebu toka na kamera yako. So nyinyi wenyewe mnabidi mjue muda gani na muapproach mtu. Kwamba hapa ndugu yangu mimi nakupenda, ni shabiki yako. Tena kitu kana unajielezea nimezaliwa Tanga. Sababu mtu ni maarufu ushasema. Maisha yake tu kutoka paka nje ni gharama, kuanzia anatoka nyumbani mafuta. Kuanzia sijui tuseme amefika pale, amsubiri labda mtu kamweka, mkataba uende wrong, afu wewe uende unataka yako kuende right. Tutaharibiana siku baby. Lazima tutaharibiana siku. Lazima tu mambo yataenda ndivyo sivyo. Yaani hutaamini kitachotokea. Kwa sababu gani? Kwa nini kufurahisha mimi sijafurahi? Kwa mnavyotaka mtu, mimi napiga picha. Sema mimi hii kama nawajaza ujinga sana. Mimi kupiga picha ukiniomba baby sina baya, inategemea na eneo na simu yako. Yaani eneo na simu yako, kitakachokuponza ni simu yako. Kama simu yako ukungu mwingi, najiona kama nimepaka poda. Aka baby, Tudanganya hapa tu nina filter. Kwa nini tudanganyane mimi nataka kupiga picha mbaya? Yaani baby napenda picha mpaka nikipiga na shabiki nikitoka hapo naambia mtuone. Yeah, that's nice song, bye. Kai edit tena. Yaani mtu anakuwa kama mpaka mafuta au mapoda. Yaani unakuta tu ukungu, unaambia futa, unamchukulia sasa. Unaanza kufuta kamera yake mama. Unaambia mjaribu hapo. Unaambia simu una. Basi tupige na kwako nitumie. Mnawazaga nini? Nini? Unabaki tu. Niondoke hapa. Yaani wewe ndio umeshindwa kudili na dodo hili. No, next time nunua simu. Acheni kuweka hela kwa maboyfriend na vikoba.
Nunua simu nzuri. Unasema mimi simu ya nini? Simu ya nini? Hii inanitosha. Ukikutana nao sasa wasokutosha, ndio unabaki una mawazo. Simu inakutosha mtoto. Ukikutana na wasiokutosha sasa sisi unataka kupiga picha, mara rekodi video, ukungu, utawaambia nini majirani zako? Unamwona ni yeye kabisa, ni huyu Gigi. Si unamwona Gigi? Ni yeye huyu, ni yeye Gigymoney. Watu mbona kama hatumuoni vizuri? Kiza, kiza. Wanyakyusa unajua tulivyogumu kuamini. Wanyakyusa ni mama tupende. Naye kujisifu huyu kujiona naye mwamba. Kaenda da siku mbili kakutana Gigymoney wa wapi? Gigi yule wa mchongo. Usinifanye kaitwa wa mchongo. Wanyakyusa wenzangu mimi wagumu kuamini. Kwa ukiwa na simu ya gharama, we checking. Si unaona? Watu mabox tumeweka jikoni. Sio shida zetu. Unachukua tu unakuta mtu nimekaa zangu na kuwekea pause. Sio tunaanza tena stress. We I can invest. Simu ni investment. Simu unaweza kujikuta hata TV ile ya nini for simu tu. So baluzeni watoto, chini uongo. Mnabaluza, mbaluze vitu viende sawa. Sio hivyo uongo mwachi. Kwani mwachi uongo? Jamani, upweza hayayuki. Mimi nitawakata live niende nikatafute kitu. Na gari mbili nateseka kwa nini? Maisha magumu lakini sijafikia huko. Niongeze sauti ya kuongea kwenye simu. Nyie mnanilipa. Mimi mwenyewe ni maisha yangu magumu. Hapa kodi imeisha hivyo. Na nijenge. Watu mnaniambia Gigi jenga, Gigi jenga. Wewe nijenge nini? Nijenge akae nani? Wagombanie nikifa. Sitaki. Wamdhulumu mwanangu. Sitaki. Kwa nini nijenge? Dunia ni njia. Unajenga njiani. Kwa nini mna michanga njiani? Yani njia yenyewe ina michanga. Tunapita. Sha. Ili kesho niamwachie na. Mbona baba yangu mnaniachia mwenyewe? Kujenga sio jambo la ukifika muda mtu akanistiri nikaolewa, hayo nyumba nakaa nani? Ndugu zangu. Kwa nini wao wasijenge? Mimi nikaenda kuishi. Mimi sitaki stress bana. Jengeni nyinyi, mimi nitakuja kuishi. Hivi kweli? Yaani mimi nijenge njiani? Kila mtu anapita babu. Sijengi, yani I don't really care like. Mama yangu alikuwa na nyumba na anayo ile pale. Babangu alikuwa na nyumba. Mpaka bomoa bomoa inakuja inawanunua. Sasa unaona hela pia. Sijengi njiani tunapita. Baba nani? Myra au nani? Somebody is back. How are you?
Fine.
You are fine?
Yeah.
You're great.
Yeah.
Mama chafuka. My love. Are you gonna fool yourself or I'm the one who fooling everything? Baby. And the tie looks like you were fighting, or what happened to it?
No. Just Uncle put it like this.
You put it like there?
No, Uncle put it like this.
Okay. Uncle Benny?
No, Uncle.
Oh, you mean Babu? Okay. Relax. When you're not wazungu, relax. Say hi.
Hello, hello.
Say hi, hi.
Hi, hi.
Hello, hello.
Hello, hello.
Go change, huh? Drop your bag. Uje na madaftari. Mitihani.
No.
Madaftari.
No.
Homework.
No. Yes.
Okay. Aya. You know, wewe. Pick your bag. Pick your bag. Pick your bag. Yani tuta wewe. Huh? What did you do? Naletewa Marekani. Yani nitaongea Kiswahili, yani you. Yeah. Eti katupa begi sebuleni. Unanitia mimi. Ho? Ndio hivyo. Nywele zangu zimechoka kuisha, zina ushirikiano hata na mimi. Yaani nywele zenyewe zinaniambia dada koma, shika adabu yako. Na mimi hata sishiki adabu ya nini nishike? Nishike adabu. Baby umekula shule? Myra, mmekula shule? Myra, we mtoto we.
Hivi sauti yako mbona nzito hivyo kuitikaga? Au unaitika Kiingereza pia? Jamaa tuliishia wapi? Nachanganyika. Mtume, Maira. Come. Wewe ndio umeslam do hivyo. Did you do that?
No.
Why?
It's just the wind.
The wind?
Yeah.
Sisubiri hapo nikuchukulie nguo. Ah no. Unataka kufanya nini kwanza? Kaoge kwanza. Wewe vipi? Na sasa hivi huwezi kuoga maji ya moto mchana jua kali. Umekula nimekuuliza.
Hmm?
Umekula? Did you eat, like, did you have a lunch at the school, right? 5. So I'm gonna make chips and pweza later. Still, it's still nini getting nini? Kuyeyuka. Sijui na kuyeyuka ni Kiingereza wanasemaje?
No.
Melt. Eh, na melt. Ah. Tunasaidiwa saidiwa. Tunasaidiwa saidiwa jamani. Kiingereza kumbe vikiyeyuka ni melt. Mtoto ananizisha, mtoto ananizalilisha huku labda. Ah. Jamani. Jamani. Tusiigize maisha, maisha ni magumu sana kwa kuact. Mnajua ni mengi tu. Kwa swala la mtu kuongea kitu kikimkwaza, msifanye kila siku mnataka kunipambanisha mimi na kila situation. Kuna situation nyingine kama ile mkuta nani Zuchu sijui. Kuna restaurant kwa unaenda una mnanisikia kweli maana wewe uko unamzuia paka upige simu. Bana msinifanyiage hivyo, mnanitoa live afu sasa mimi nikiwa live kidogo betri yangu inayumba. Ah, poa. Mimi mtu ukiona anakuja hapa nakwambia anakuja kwangu. Ndugu yangu sio chizi. Umwa we unanijua nadhani. Wanakataliwa, wakatalieni tu wenyewe. Ah, wengine vichaa hawa, muwaingize huku tunawajua usije wakaja wewe mwakupasile. Ogonile. Pambo. Eh? Ndaga fijo. Ndaga fijo njoo. Ah, maisha tunaenda nayo tu. Kama inavyo. Sasa nitafanyaje? Kila mtu kalala. Nyumba nzima, wewe mjomba umelala, Maila yuko shule. Niko na survey tu. Ah, nimemwita mapesi tengeneze kucha. Sasa nisaidie kitu kaka. Nisaidie ku. Mimi napika viazi hivyo. Tanika tukaange ni chips. Nawapikia viazi na pweza na wakaanga. Niko mkitaka supu pia nawachemshia. Kuna watu wanaume sio shida zangu. Jamani, kijumba kina mataa. Maira. Maira. Hivi unafungaga mlango ukiwa unavaa una utu uzima gani? Haya maliza. Nyie mjayaona. Mimi ninayopitia ni mengi. Unaomba kazi gani? Wewe unaomba kazi, unataka nikupe kazi gani? Unataka kazi gani? Kazi? Mimi mwenye shughuli. Njoo nichukue mimi haya. Nifate, nichukue. Si kazi. Njoo nichukue mimi. Kazi gani unataka? Sasa hivi mimi nakupa kazi gani wewe? Wewe chini uongo. Chini uongo. Kazi ya ndani jamani, futayana. Aka. Wadada nyinyi tatizo wa Mbeya. Mtu anaingiza mboga zake unaenda kusema na kuhusu nini? Yaani mtu anakuwa na amani na maisha yake asiingize mboga. Mpenzi wake akija tena mwanzo kujitafuta. Yaani mtu akiwa na mpenzi wake tena mnamjua, utasikia tu huyo anasema mtandaoni Justin namjua. Namjua yuko hivi, yuko hivi. Wadada nao ni wambea sana, ndio hiyo shida. Tena nyinyi wa mitandaoni ndio Ukakuta gazeti lako mtaani limewekwa, mama fulani aachika na kipigo na mumewe. Jana dada amepigwa. Dada kakandwa, amekandwa. Ni amekandwa. Wewe na kuhusu nini? Wadada wengi. Sasa hivi nimepumzika. Mimi kuna muda napenda mapumziko. Sio kila muda tuanze kustressishana. Samaki mbona ameisha? Mbona hivi vitu vimeisha haraka? Kuna muda tumia mwenyewe ujue mchezo hutaki uongo. Hapo najua kabisa kuku amebaki wangapi.
Labda mwanzo umesafiri siku mbili unakuta aliamua tu akakaanga kuku mzima akatafuna zao. Yaani wanaekaeka tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.